Nitoe pongezi kwa designer wa hizi jezi.
Ndio, ndio, ndio,
Wewe mwenyewe shahidi, uzi unaita, uzi unavunja kibubu cha mtu, hata kama huna utajichanga.
ndio, ndio,
Ukiona design material yenyewe, ubora wa jezi yenyewe, we mwenyewe unakiri useme yes, hii ni jezi ya kuvalika popote, hata ukweni unaweza ukasamehewa makosa yako.
ndio, ndio
Kwa hiyo ni kweli hata kabla wakati tunashusha mzigo tayari usiku huo huo kuna watu wamekuja wanataka jezi, lakini kwa kuwa wananchi huwa ni waelewa, basi tukawaomba please mwe mvute subira, saa 12 juu ya alama sisi tumeanza kuuza jezi hapa, kutokana na demand pressure ya watu ilivyokuwa kubwa, kwamba ikatulazimu kama klabu tuanze kuuza jezi mapema sana saa 12.
kabisa, ndio, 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 ndio,
Kuna ofisi wanafungulia saa 12, lakini imetulazimu tufanye vile kutokana na sim push na force za watu. Kwa hiyo hiyo yote tafsiri yake ni kwamba jezi tunasema kwamba aliyebuni amefanikiwa katika hili.
ndio. Yes, kwenye hapo hapo tukiwa tunaongezea labda kwa faida ambao wanatutazama, ni jezi ya rangi gani? Ni jezi ipi? Tunafahamu kuna jezi ya nyumbani, ya ugenini na jezi nyeusi, kwa maana ya kijani, njano na ile ya jezi ya tatu.
Ndio.
Ni jezi ipi ambayo umeona inatoka kwa wingi mpaka hivi sasa?
Wewe mwenyewe utaona, unaona mwenyewe kila yani kichopo sasa hivi zinashindana zenyewe.
Ndio, ndio,
Tofauti na msimu mingine, kwa uzoefu kidogo nilionao nikiwa hapa, jezi ya msimu huu kwa muda huu ambao tangu tumeanza kuuza ama tangu jana na simu ambayo tunapokea zinashindana zenyewe.
ndio, ndio,
Mpaka sasa huwezi kusema ni nani mshindi katika hili, kwa maana rangi nyeusi, kijani ama njano zote zinashindana zenyewe. Kwa hiyo jibu sahihi tuishi kusema kwamba zinashindana zenyewe, ziko equal katika mbio za kisoko.
ndio.
Naam.
Yes. Tumalize kwa kutajia bei rasmi na rai yako kwa wananchi ni ipi?
Kimsingi washasema na ni mnukuu msemaji afisa habari wa klabu ashaiweka wazi nadhani kote, bei rejareja ni shilingi 40,000. Fika makao makuu muda wowote, mzigo upo wa kutosha, tupo, utahudumiwa vizuri, kila rangi ipo, lakini pia kila size ipo.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wajitokeze wachukue mali halisi kabisa, sio unaenda kule unapigwa unaanza kuchafua tena brandi ya klabu ya Yanga wakati makao makuu tumekufungulia dunia.
Yes, na kufunga ni saa ngapi? Mmefungwa saa 12. Kufunga kwa wale ambao wanasubiri labda watoke makazini ndio waje, unawaelezaje?
Kama tumeweza kufungua kutokana na pressure ya wananchi, basi tunaweza tukajikuta tunatoka hata nje ya muda wa kufunga ofisi. Kimsingi ofisi zinatakiwa zifungwe saa 12 au saa 11, lakini demand ya watu huwezi kuacha kwenye foleni alafu unasema unaenda nyumbani.
Ndio.
Hapana, sisi priority nambari moja ni wananchi kuwahudumia. Kwa hiyo hatuko hapa labda kwa namna kwa sababu nyingine zaidi ya kuhudumia wananchi. Pale ambapo tutasema kwamba itakapotubidi basi tunaweza kwenda hata mpaka saa 5 za usiku, saa 6.
Basi mimi nikushukuru sana Nicholaus kwa wakati wako.
Nashukuru sana.
Yes, wangu tumpisha asogee.